Senator, oh, Linturi ako nayo. Continue, continue.
Asante sana watu wa hapa Emali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Emali pia mmesema Kasongo ni one term. Sasa mnisikize habari ya hivi punde. Tumefika hapa tukiwa watu na viongozi wa chama cha DCP tukiongozwa na kiongozi wetu Rigathi, kuja kuwasikiza nyinyi watu wa hapa Ukambani, tusikie mnasema nini, ili tujue ya kwamba sababu tunataka kiongozi wenu tutembee na yeye, tujue tunaenda kama mmempea idhini na kama tumeshikana. Muko tayari kutupatia yeye? Muko tayari? Na niwaambie nyinyi, sisi watu wa kutoka pale ya mpande ya mlima, tukiamua tuseme ni huyu, tuwekelee mkono yetu hapo hapo, ndio serikali inakuwanga. Kweli ama urongo? Lakini niwaambie na niwaonye siku ya leo, kila mtu asikie, sisi watu wa mlima tunaweza kusamehe makosa yeyote yale. Yale mambo sisi hatuwezi kusamehe duniani hii ni mambo ya usaliti. Mambo ya nini? Mambo ya nini? Sisi vile mmesikia kiongozi akisema, Wakamba muliingia mkatufunika uchi. Tumekuja sababu tumesalitiwa na yule Kasongo. Kiongozi wenu amesalitiwa na yule mzee wa kitendawili. Tuungane pamoja ili tuweze kusonga mbele na tutengeneze serikali mpya. Mko tayari? Na pia niwaambie, kama kiongozi yako hapa ambaye ni msaliti Kalonzo Musyoka, sababu pia hapa kuna msaliti mmoja ambaye mnamjua, mnajua ama mjui? Mnamuelewa ama mjuelewa? Sasa nawaomba, sababu sisi ni watu wa kuweka imani na ukweli, tukindio na Kasongo tunaenda na vibaraka wale wengine wote ambao wamesaliti jamii na wale wengine wanaamini ya kwamba pesa ya sasa inaweza kusaidia. One Kasongo.
Term, thank you.
Thank you.
One term, thank you. Senator Wambua, very briefly, kuna mwingine? Alafu no, Richard Onyonka ako karibu, akaribie.
Emali!
Mheshimiwa Richard,
Emalia!
hebu karibia hapa ndugu.
Emali!
Mheshimiwa Richard, karibia.
Amalia! Bano ne Emali. Aye.
Mheshimiwa Torome, karibia huku.
Bano ne Emali. Bano ne Emali.
Kuja huku.
Iko niimba kofi kwanza ni Adumaito.
Kuja kwa mguu, kuja huku.
Thank you very much. Sasa mimi yangu ni mawili tu. Mwanzo nawashukuru kwa sababu ya kujitokeza kwa wingi kupokea wageni. Alafu mimi nikifika hapa nikapata simu kutoka Nairobi. Ati kuna jamaa wa pande hii alikuwa amesema ati Riggy G hawezi akasimama Emali. Tuye Emali kana tuye Emali. Nimuonie Kalonzo na Musyoka. Nimuona. Abwa Musumbe. Abwa Musumbe. Abwa Musumbe. Sasa mimi nataka nitumane watu wetu wa Emali na watu wa Kibwezi West. Mundu onaweva ukusaliti mbae ya Mukamba. Mundu usiwete kukua kiumo cha Kamba. Mukamba ndathenge ya usumbe undula Mukamba othenge to usumbe oyu. Nimukwenda usumbe kama mwkwenda usumbe. Nimukwenda usumbe kama mwkwenda usumbe. Kalonzo nutoetie kana toetie. No toetie. Mtu yeyote ambaye anasaliti Kalonzo Musyoka, huyo mtu anasaliti ba Mukamba na mundusu ailete kukua kiumo cha mbai.
Thank you. Thank you, Senator.
Ya mwisho, ngoja kidogo ya mwisho. Gen Z mupo? Gen Z mupo? Gen Z mupo? Gen Z mupo? Sasa mimi mtangaziwa mkaambiwa tarehe 25 ni siku ya majenzi. Ni siku ya majenzi. Ni siku ya majenzi. Ruto aende asiende? Ruto aende asiende? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Asante sana. Wacha kuna mrembo hapa kutoka Mount Kenya.
Thank you.
Tusalimie.
Mheshimiwa Muya,
Mheshimiwa, karibu.
mjumbe wa Kipipiri, mpigieni makofi. One minute. Anaitwa Wanjiku.
Harambee! Harambee! Emali muko? Mimi naleta salamu ya Mlima. Mnapokea salamu? Mnapokea salamu? Pale kwa Mlima tulichagua Ruto na 95%. Alitusaliti kwa kuimpeach ndugu yetu Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Ruto ni mtu ya pale Nyandarua tumesema Ruto hata agent hatapata. Hapa mnasemaje? Atapata as agent. Ruto ni one term. Ya mwisho, hii finance bill yenye inakuja, sisi na wabunge wa Wiper tunaiangalia kwa sababu finance bill iliyopita ile kodi waliongeza wajafanya kitu, hata hii wakiongeza wafanyi kitu. Kwa hivyo hii ikija ikiwa na mambo kama yale tunaiangu. Asanteni sana.
Thank you so much Mheshimiwa Richard Onyonka, seneta wa Kisii. Wangapi anapokea salamu ya Martha Karua? Asante. Wangapi anachukua salamu ya Fred Matiang'i?